Taifa lolote kati ya tunu zake kuu ni ulinzi wa raia wake, na kiongozi yoyote anayeapa anaapa kuilinda, kuhifadhi na kuitetea katiba. Ukishazungumzia vile, unazungumzia uhai wa taifa, maana yake ni ulinzi wa taifa. Sasa binadamu yoyote akitoa uhai wake au ukiondoka, hata ungeuza nchi yote au taifa lote likauza rasilimali zake zote, uwezo ukarudisha uhai wa mwanadamu. Kwa hivyo uhai wa mwanadamu ni jambo kubwa kuliko jambo jingine lolote, hata kama lingekuwa la raia huyu mmoja wa Tanzania, na tungeweza tukajifunza hata kwa nchi nyingine mbalimbali. Raia wake mmoja anaweza akawa na tatizo, wanaacha shughuli zao zote, wanaungana kama taifa kutetea uhai. Na hakuna jambo baya kama kumwaga damu, kwa sababu inalipiza vizazi, inajenga chuki na vizazi, generation na generation wanakuja kuhoji mambo ya namna hiyo ambayo tungeweza tukaepuka. Sasa ni rai yetu wa wabunge kama majukumu ambayo ni wajibu wetu ni kuisimamia na kuishauri serikali, ni kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kuangalia thamani ya ubunge wetu, kuangalia thamani ya bunge lenyewe, kuangalia thamani ya taifa la Tanzania. Na rai yangu kwa Tanzania wote kwa pamoja, swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio ya vyombo vya ulinzi na usalama, sio ya jeshi la polisi, sio ya jeshi la wananchi wa Tanzania, sio ya usalama wa taifa. Swala la ulinzi na usalama wa taifa la Tanzania ni la Watanzania wote. Vile vyombo vimewekwa kwa ajili ya kuweza kufacilitate katika masuala pale yanapo kiuka labda uwezo wetu sisi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo rai yangu pamoja na kushirikiana na viongozi, pamoja na kushirikiana na wananchi mbalimbali, tuweke kipaumbele cha amani ya mama Tanzania. Sasa swala letu litakuwa huru, watu wataweza wakawekeza Tanzania, tutaweza kujitambua, na lilo kubwa tuangalie uwezo wetu wa kufikiri yakinifu. Je, tunajitambua? Tukiweza kusema ndio tunajitambua na tunajua thamani ya uhai, basi Tanzania patakuwa mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi. Maliza kwa kutokuwa na utulivu wa ndani. Na jambo lolote ukiondoka huna utulivu wa ndani, uwezo ukafikiri vizuri. Uwezo wetu wa kufikiri mambo ambayo ya kuleta maendeleo endelevu. Unajua dunia leo tunazungumzia malengo endelevu ya dunia. Sasa malengo endelevu ya dunia yatawezekana endapo tunafikiri vizuri. Na kufikiri kwetu vizuri ni hasa wale viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi kuwa na utulivu wa ndani na kuweza kuweka utu wa mwanadamu mbele kuliko kitu kingine chochote. Sasa kulikuwa na bunge hili mwenzetu tarehe 7 ya mwezi huu, Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kupigwa risasi mchana majira ya saa 7 akiwa anafanya majukumu yake ya kibunge. Na kwa kweli imejenga historia ambayo kuja kuifuta itakuwa ni shida kubwa sana. Yaani imeweka doa katika nchi yetu ya Tanzania, imeweka doa katika bunge letu, imeweka doa katika jumuiya ya Tanzania, katika jumuiya ya kimataifa, na dunia inajiuliza, je, kulikoni Tanzania ni mahali salama pa kuishi kama mbunge anaweza akapigwa risasi hadharani mchana kweupe? Na tusione tu kwamba ni damu ya Tundu Lissu imemwagika, ni damu ya Mtanzania imemwagika, ni damu ya binadamu imemwagika. Kwa hivyo italeta athari kubwa sana ya maendeleo endelevu kwa taifa letu, kuanzia usalama wa hapa Tanzania, kama ni mahali salama pa kuishi, dunia wanatujadili vinginevyo sasa hivi. Kwa hiyo na bunge lenyewe, je, ni bunge salama? Tumeshaweka historia ambayo ni doa tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa hivyo kwanza wakati huu watu wa majanga wanasema jambo la namna hili likitokea, yabidi tutulize akili zetu, tuwe na utulivu wa ndani, tuweze kuwa ni kitu kimoja kuangalia namna gani ya kupambana na jambo hili, kwa sababu lililotokea ni janga ambalo tulijua litatokea. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye majanga kuna yako aina tatu. Kuna known known risk, known unknown risk and unknown unknown risk. Lakini ilikuwa ni known known risk kwa sababu circumstantial evidence, ushahidi wa kimazingira wote ulikuwa unaonyesha majanga kama yanatokea, na ndio maana hata Mheshimiwa Spika amesema huko ndani nchi yetu haiko salama, watoto wanatekwa, watoto wanakutwa wamekufa huko Morogoro, wanafia mkoa wa Pwani kule Kibaha, na mambo ambayo kwa kweli yanatia shaka. Sasa tujiulize, kulikoni, tutafanyaje haya? Ni wajibu wetu sisi wote kuyafanya pamoja. Kwa hivyo bunge hili limekwisha, na kwa ripoti Ya kamati ya Mheshimiwa Dadi ya ulinzi na usalama ambayo tungeweza tukaijadili na tukaweka the way forward, tutafanya nini na tukafanya maazimio, haikuweza kuwasilishwa ndani ya bunge kwa sababu ambazo kwa kweli hazijaturidhisha sisi wengine tulio wengi, kwa sababu tulitaka tuchukue wajibu wetu na nafasi yetu kuweza kushauri jambo hili, na limetokea tukiwa hapa Dodoma. Sasa kama sisi wenyewe tunashindwa kujisimamia, nani atalisimamia tena taifa la Tanzania? Kwa hivyo ni bahati mbaya sana kwa kweli na kutoa uhuru wa fikra, uhuru wa mawazo, uhuru wa kuwa na mijadala tofauti, uhuru wa kuchangia kwa nia njema kabisa na jambo hili litatuliwe namna gani. Na sio mara ya kwanza, ilishawahi kutokea Tanzania, lakini kila jambo linatokea na utaratibu wake na kwa wakati fulani. Lakini sisi ni binadamu, tunaweza tukakaa, kwa sababu majanga yote duniani leo hii kwa zaidi ya 96% yanasababishwa na binadamu, na binadamu ndio sisi. Basi tungetumia weledi na taaluma mbalimbali tulizonazo na uwezo tulionao na fikra mbalimbali ili kuona namna gani ya kuondoa tatizo hili. Kwa hivyo tumemaliza, binafsi nimemaliza kwa kusononeka kwa ndani kwa matukio yaliyotokea, na tumeshindwa kutoa sio jibu, tumeshindwa kutoa majawabu sahihi kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.